Hey, hey, hey people, welcome to my channel. My name is Fred Milestone and today niko hapa Kibandaski kuja kuuliza Mama Safi. Mimi namuitaga Mama Safi because naona hii area huku ni safi sana and nimefurahishwa sana na hii kibanda yetu. Tunakulaga hapa every time, every lunch hours. Na ukiangalia more of these areas, kuna vibanda mingi sana hii area, lakini this is one of the best and it's along Mombasa Road. So viewers, my fans, na nataka kujua huyu madhe yeye, mi namuitaka Mama Safi juu sijaiona kibanda safi kama hii mahali, yani kila mahali penye watu wamekaa ni kusafi, hata una feel vizuri ukikula chakula yake. Ukiangalia usafi huku nje, masufuria, hebu kuja uangalie, hebu kuja uangalie venye ni kusafi, kila kitu ni safi tu. So wale watu wanafanya kazi hapa karibu na Mombasa Road wakuje wakakule huku kwa madhe. Wakuja kuja kuja uone venye ni kusafi. Unaona venye ni kusafi? Songa songa huko. Unaona venye ni kusafi? Viewers. Hata wewe mwenyewe una feel motivated kukula. Unaona? Madhe. Kujeni muone chakula tamu. Kujeni muone chakula tamu. Nyi mnashindwa. Angalia chakula tamu.
Uzuandika.
Watu wanasema kuna kazi na kazi ziko. Kazi ziko. Naona madhe ako able even kuemploy watu kadhaa hapa na anawalipa. Na wanalipa rent na hiyo na wanalisha familia na hiyo pesa yao. Watu wanasema hakuna kazi. Madhe, wewe unaweza ambiaje watu wanasema hakuna kazi?
Kazi iko ukimtegemea Mungu na ukitia bidii kabisa, na ukiwa msafi kwa kazi kama hii yangu.
Ukitia bidii. Na ukuwe msafi. Madhe, wewe unataka kuniambia challenges gani mnapitiaga hapa kusema kweli?
Tukikopesha watu wengine wanakosa kulipa, wengine wanalipa wanakusumbua. Kwa hivyo tunaaminia Mungu.
Na apart from kulipa nini, ukikopesha watu wanakataa kulipa, what about kanjo?
Kajua anasumbua kidogo, lakini tunakaa nao na tunaelewana ili tuweze kuendelea.
Kazi. Kazi mnafanya. Lakini madhe, mimi naona chakula yako ni safi, tamu, hadi inakuwa attractive, hadi nimekuja hadi kununua hata mimi juu ya kufurahishwa na area yako safi, chakula. Na naona yani hata supu mwenyewe nikikunywa hii supu, hata wale watu wanakunywanga chang'aa, ukikunywa hii supu, ukikunywa chang'aa haiwezi kuangusha chini. Na madhe, ni nini ilikuinspire wewe kufanya kind of this biashara?
Nilipenda, nilitamani sana kuwa nalisha watu na sana sana nitumie niwe na hali ya usafi na sana sana kujali afya za watu. Sio nipike tu nipate pesa, lakini afya za watu niweze kujali.
Madhe, hii kibanda yako inajanga watu ngapi kwa ikifika masaa ya lunch, kama watu wangapi hivi?
Wanakuanga kama 30 hivi, 40, na wengine tunawapeleka huko, tunapeleka chakula huko kwa Ngondaoni. Kama hivi sasa unaona napeleka na lunch box.
Watu 30 ni wengi sana. Hii ni pesa nyingine mzuri sana. Watu wasiseme hakuna kazi. Watu wasiseme hakuna kazi. So madhe, unataka kuniambia hii kazi unafanya hii inalisha mpaka familia yako?
Inalisha familia na inasomesha.
Inalipa mpaka rent.
Hata imenisomesha watoto mpaka university. Ndio hiyo sasa.
Alafu watu wanasema wanadharau kazi ya kibanda.
Ni kuamini Mungu na kutia bidii.
So watu unaweza ambiaje watu wenye unasema oh, mara hakuna kazi, wale wasichana wanatafuta kazi, wako na opportunities ya kufanya kazi lakini wanasema hakuna kazi.
Watie bidii, waamini Mungu na kila wanaanza watie bidii kwa hicho. Wataweza kufaulu.
Watu wafanye kazi.
Watu wafanye kazi.
Waache kulala.
Wasikae, waache kulala. Usingizi ni umaskini.
Wanawake waache kutegemea wanaume.
Kabisa. Mzee akileta sukari, mama alete chumvi.
Mwache kusema ati responsibility ni ya mwanaume.
Si ya mwanaume. Mama ndio hujenga nyumba.
Mama ndio hujenga nyumba. Waambie hao watu waelewe.
Mzee alete material, mama ajenge nyumba. Akiwa na bidii.
Na wewe unasema aje kulingana venye hii kazi madam? Unaitwa nani kwanza?
Suza.
Yule Susan.
Eh,
Oh, una feel tu vizuri ukifanya hiyo kazi yako ya DJ hapa?
kabisa.
Hauoni shida? Na mnashukuru sana madhe kuwapea hadi kazi.
Hakuna shida. Eh,
Juu watu huku nje wanateseka sana hawana kazi.
kazi iko.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mweni.
Mweni.
Eh.
Mweni, unaonaje hii kazi mnafanya hapa?
Hii kazi iko sawa.
Naona Naona madhe nini, amewashikilia, mnafanya kazi safi sana.
Mimi Juu tuna hii ndio inalisha watoto wetu.
Hebu angalia hapa watu uambie wasichana wadogo wenye wanategemea pesa za wanaume.
Mi naweza waambia mtu asitegemee vitu za kupewa. Juu unaweza kosa siku moja.
Unaweza kosa.
Inafaa mtu akileta kama ni 50 hata wewe unaleta kidogo.
So mwanaume akitoka mwanamke atoke.
Si wote tusaidiane.
Nyinyi wote msaidiane. Na chakula ni safi kabisa hapa.
Chakula ni safi kabisa.
Madhe anafanya kazi nzuri.
Kabisa.
Madhe, mimi sijajua jina lako, unaitwa nani? Tafuta tu Madhe.
Naita wananijua kama Mama Cynthia.
Mama Cynthia.
Eh.
Oh, Mama Cynthia. Sawa, watu wanajua kibanda ya Mama Cynthia, mkuje mkule kwa kibanda ya Mama Cynthia. Ni safi sana. Hapa ukiangalia hata inzi zinaogopa hii kibanda juu ya usafi mingi. Ukiangalia kila mahali. So guys, naweza waambia go to my channel, subscribe, like, comment, share and don't forget to press the notification bell for more videos like this. Na nimeshukuru sana. Madhe, siwaambie watu wa subscribe kwa channel yangu.
Kabisa kabisa.
Watu wa subscribe.
Watu wa subscribe.
Watu wafanye nini?
Wa subscribe.
Watu wafanye nini, madam?
Wa subscribe.
Wa subscribe. Asante sana.